Ilikuwa ni usiku wa manane, nikiwa nimelala kitandani kwangu, lakini ghafla tu nilishtuliwa na sauti. Ilikuwa ni sauti ya mke wangu, hivyo nilikurupuka haraka sana. Nikamtazama pale pembeni yangu. Mke wangu alikuwa akiweweseka sana. Mama J, Mama J, niliita huku nikijaribu kumtingisha mke wangu ambaye baada ya muda kidogo aliamka. Tena alikurupuka na kuketi juu ya kitanda. Alikuwa akitazama kulia na kushoto huku kijasho chembamba kikimtoka. Vipi kwani? Mume wangu, nimeota ndoto. Ndoto? Ndoto gani ambayo inakufanya uwe kama hivyo? Kuna mwanamke amenijia kwenye ndoto na alikuwa akininyonga sana. Mwanamke? Yupoje mwanamke? Alikuwa mnene mnene hivi. Yaani naweza kusema kwamba alikuwa ni mama. Lakini pia alikuwa akininyonga huku akitaja jina lako. Anakunyonga huku akitaja jina langu? Ndiyo, alisema hivyo mke wangu. Sasa hapo kidogo alinichanganya. Nikamtazama kwa makini zaidi. Unaweza ukanitajia mwanamke yuko vipi? Nimekwambia ni bonge bonge, ana rangi ya chokoleti. Lakini pia nywele zake ameziachia tu nyuma. Alikuwa amevalia gauni jekundu. Lakini pia samahani, itakuwa ni ndoto tu hiyo mke wangu. Nilimdakia mke wangu kauli yake kabla hata hajamalizia. Lakini mwanamke aliyemwongelea sifa zake ni kama mwanamke ambaye nilikuwa namfahamu, japokuwa sikuwa nimepata uhakika kabisa. Nilimtaka mke wangu alale, lakini wakati anarudi tu kulala alipiga kelele ya maumivu. Ikabidi nigeuke pale na kumtazama kwa makini. Vipi, kuna nini? Nimeumia maeneo ya shingo. Shingo inaniuma sana, alisema mke wangu huku sasa akianza kulia. Hapo ikabidi nishuke pale kitandani. Nilipiga hatua mpaka ilipokuwepo swichi, nikawasha. Yaani niliwasha taa ili niweze kuona. Kweli bwana, shingo ya mke wangu ilikuwa imevimba sana. Lakini pia ilikuwa na alama za kucha kwenye shingo yake. Nilimtazama kwa makini zaidi. Mama J, abe mume wangu, umesema kwamba umeota kwamba mtu akikunyonga? Nilimuuliza mke wangu ambaye alitikisa kichwa kukubali. Nikamtazama kwa makini zaidi. Alikuwa na alama za kucha. Hapo sasa nikaanza kuhisi kitu ambacho kilikuwa cha tofauti kidogo. Lakini sikutaka kumuonyesha mke wangu tofauti yoyote ile. Nilinyamaza tu. Sasa sikia, naomba ulale, hiyo ilikuwa ni ndoto tu. Lakini pia kesho asubuhi itabidi tuelekee hospitali kama utaendelea kuhisi maumivu. Bado nahisi maumivu mume wangu, maeneo ya shingo, alisema hivyo mke wangu. Lakini sikutaka kumsikiliza sana. Nilimbembeleza tu na kumwambia alale. Mke wangu alilala, lakini mimi sikuwa na amani hata kidogo, kwa sababu huyu mwanamke ambaye mke wangu anamzungumzia hapa ni mwanamke ambaye namfahamu vizuri sana. Na hili tukio lililotokea usiku huu lilinifanya nikumbuke vizuri sana kila kitu ambacho kilitokea hapo nyuma. Miaka 5 iliyopita nakumbuka siku moja nikiwa kwenye hekaheka zangu, yaani majukumu yangu tu ya kila siku. Mimi nilikuwa dereva wa bodaboda. Maisha yangu yalikuwa magumu sana. Yaani sio maisha yangu tu, kwa sababu hata wakati huo pia nilikuwa tayari nimeshaoa. Nilikuwa na mke na mtoto wetu mmoja. Lakini pia licha ya kuwa na mke nilikuwa na mchepuko. Alikuwa ni binti mdogo tu, tena alikuwa akiishi karibu na mtaa ambao tunaishi mimi na mke wangu. Yule binti alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha pili tu, na mahusiano yetu yalikuwa ya siri mno. Sikutaka mke wangu aweze kulitambua hilo. Yalikuwa ni mahusiano ambayo yalisababisha maisha yetu yazidi kuwa magumu mno. Bodaboda niliyokuwepo nikiifanyia kazi ilikuwa ni bodaboda ya mtu, kwa hiyo nilikuwa nikipeleka mahesabu kila baada ya wiki moja. Na wakati huo nilikuwepo nikilipa kodi nyumbani kwangu na nikitimiza majukumu yote ya familia. Lakini pia nilichukua jukumu la kumsomesha yule mwanafunzi ambaye ndo alikuwa kama mchepuko wangu. Unaweza ukaona mwenyewe kwa kiasi gani maisha yalizidi kuwa magumu. Sasa bwana, nakumbuka siku moja kuna dada mmoja ambaye alikuwa akiuza duka.
Lilikuwa ni duka la nguo za kike, na huyu dada alikuwa akinitumia mimi kwa ajili ya kusafirisha mizigo yote. Yaani namaanisha wateja wote ambao walikuwa wakitakiwa kutumiwa mizigo. Basi mimi nilikuwa nikiwapelekea, na huyu dada alikuwa akinilipa vizuri mno. Na wakati mwingine alikuwa akiniambia kwamba niongeze bei. Yaani kama nauli ni 5,000, basi aliniambia nikifika huko kwa mteja nimwambie angalau 8,000 au 10,000. Ilitegemeana na uwezo wa mteja wake kwa siku hiyo. Yaani kifupi alikuwa ni dada ambaye alikuwa akinipatia patia riziki za hapa na pale. Na kwa sababu hiyo pia tulitokea kuwa karibu sana. Yaani tulikuwa tukifanya kazi nyingi kwa pamoja. Sasa siku moja alinipatia mzigo. Zilikuwa ni nguo. Na ule dada akaniambia kwamba kuna mteja wake ambaye ameagiza nguo, kwa hiyo angependa mimi nimpelekee. Lakini pia akaniambia huyo mteja ambaye nampelekea nguo ni mteja ambaye ana pesa sana. Kwa hiyo ikiwezekana kwenye masuala ya nauli niweze kumuongezea bei kidogo ili angalau nipate pesa ambayo nitaweza kupeleka nyumbani. Alizungumza kama utani pale tu, tukawa tunacheka. Na mimi kweli nilifanya hivyo. Baada ya kunikabidhi tu ule mfuko na namba za simu za huyo mteja, nilitoka pale kwa sababu alishanielekeza eneo la kupeleka. Nikaanza safari yangu kuelekea mpaka huko. Sasa ilikuwa ni nyumba moja hivi. Na baada ya kufika kwenye huo mtaa, nilichukua ile namba na kupiga. Hazikupita dakika nyingi sana namba ilipokelewa. Na sauti ilikuwa kidogo ya mtu mzima. Namaanisha kwamba hakuwa msichana mdogo. Basi nilimuuliza yule mama kwamba nimeshafika. Nikawa nimemtajia mtaa ambao nipo. Oh, wewe ndio yule dereva ambaye niliambiwa utaniletea mzigo wangu? Ndiyo, ndo mimi. Sasa sikia, hapo ulipofika si umeona mbele yako kuna nyumba? Oh, nyumba. Naona nyumba nyingi sana hapa. Nyumba gani? Namaanisha nyumba iliyoko mbele yako ina rangi gani? Namaanisha geti. Oh, naona geti lake ni la blue. Sasa achana na hilo. Unaweza ukapandisha kulia. Nyumba ya kwanza ya pili, baada ya kukata kona tu ya kulia hapo, utaona geti jeusi. Uje ugonge hapo hapo, alisema ule mwanamke. Nikamwitikia saa, kisha sasa nikakata simu. Nilianza kufanya kama alivyonielekeza. Na kwa bahati nzuri sana pale nilipokuwepo hapakuwa mbali sana na hapo ambapo amenielekeza yeye. Kwa hiyo sikuchukua dakika nyingi sana, nilikuwa nimeshafika nje ya hilo geti. Nikatoa simu ili nipige, lakini kabla sijapiga simu, geti lilifunguliwa na alitoka mwanamke mmoja ambaye kimuonekano alionekana mtu mzima kidogo, lakini alikuwa amevalia sketi fupi, yani fupi sana. Ilikuwa juu kabisa ya mapaja yake. Miguu yake ilikuwa minene, lakini pia alikuwa na nyama nyama nyingi, na maanisha kwamba alikuwa na umbo zuri la kuvutia. Sura yake pia ilikuwa nzuri. Alionekana ni mwanamama ambaye anajipenda sana, na muda wote alikuwa akinitazama kwa tabasamu. Nikadhani kwamba utapotea. Hapana bwana, siwezi kupotea. Na usichokijua sasa, bodaboda huwa hatupoteagi kabisa, nilimwambia yule mama ambaye alicheka sana. Alikuwa akicheka. Niliwahi kusikia hilo japokuwa sikuwahi kuamini. Hivi kumbe ni kweli? Ndiyo, kwa sababu sisi tunajua maeneo mengi sana. Na kama tukienda sehemu kwa mara moja tu, basi tumeshapafahamu tayari. Na ni rahisi sana kupakumbuka wakati mwingine. Nilimwambia yule mama huku sasa nikitoa mfuko na kumkabidhi. Alikuwa akicheka tu kwa akipokea. Sawa, ni shilingi ngapi sasa mpaka hapa? Hapa ni 15,000 tu mama, nilimwambia yule mama ambaye aliguna kidogo. Tena alikuwa akitabasamu huku akinitazama. Hela yote hiyo mbona sio mbali? Hapana bwana mama yangu, kuna kaumbali kidogo bwana. Usinifanyie hivyo, nilimwambia yule mama ambaye alicheka. Sawa basi, naingia ndani sasa hivi narudi, alisema yule mama. Nikamwambia tu sawa basi. Aligeuka na kuingia ndani. Hazikupita dakika nyingi sana, alitoka akiwa ameshika noti nyekundu.
Zilikuwa ni noti tatu, na maanisha kwamba 30,000. Mimi mwenyewe nilishtuka. Alizinyoosha na kunipatia ishara kwamba nipokee. Nilikuwa nikimtazama machoni nikiwa siamini. Chukua. Lakini si nimekwambia nauli ni 15,000 tu? Hapana. Hiyo nyingine ni kwa ajili ya usumbufu. Lakini pia nyingine nimekupa tu ili ukanunua angalau soda. Nimependa sana ucheshi wako, alisema ule mama huku akicheka. Kidogo nilisita kupokea. Nilikuwa nimesita kabisa. Lakini aliniambia kwamba nisiwe na wasiwasi. Na yeye amejisikia tu kunipa. Unajua pia kwa upande mwingine pesa ikataliwi, kwa hiyo nilipokea ile pesa. Aya basi. Jessica aliniambia kwamba wewe ndo kijana wake. Yaani huwa mnafanya kazi kwa pamoja mara nyingi. Yeah, ni kweli. Aliniambia kwamba wewe ndo bodaboda ambaye anakuamini. Ni kweli kabisa mama yangu. Bwana, alafu hilo jina la mama sitaki hata kulisikia, alisema ule mama huku sasa akicheka. Na mimi tu nilijichekesha. Samahani sana, labda ni kwa sababu sijalifahamu jina lako, nilimwambia yule mama. Naitwa Laura, alisema huku sasa akinyosha mkono na kunipatia. Naitwa Hamidu. Wow, nice name. Una jina zuri, ni kama tu ulivyo, alisema ule mama. Nikawa nacheka tu pale kwa aibu. Hapana, kawaida tu. Sasa hii namba ambayo tumewasiliana nayo ni namba yako? Ndiyo, ni namba yangu kabisa hiyo. Na nikupigie labda muda gani? Mimi nafanya kazi muda wowote mama. Oh, namaanisha Laura. Nafanya kazi muda wowote Laura. Sio kwa ajili ya kazi. Namaanisha kwamba nipige usiku au nipige mchana, mwisho saa ngapi? Oh, kumbe hivyo. Nilisema huku sasa nikiwa nimemuelewa. Na nilikuwa nikimtazama tu wakati huo. Nipige muda wowote, mwisho saa 12. Saa 12? Kumbe unarudi nyumbani mapema sana. Ndiyo, inategemeana na upepo wa kazi. Ila mara nyingi huwa nawahi kurudi nyumbani. Na kama nikapata simu ya kazi, basi ndio huwa natoka hata usiku. Vizuri sana. Basi nitakuwa nakupigia mwisho saa 11, alisema ule mama. Tuliagana tu pale. Nikageuza bodaboda yangu na kuondoka. Naye alikuwa akinitazama. Basi mimi niliondoka, nikarudi mpaka kijiweni. Nilikaa pale nikafanya kazi mpaka ilipoingia jioni. Nilirudi sasa mpaka nyumbani kwangu. Unajua siku ilipita vizuri tu. Na siku ya pili yake pia. Zilipita kama siku tatu. Siku moja sasa nikiwa nyumbani, simu yangu ilianza kuita. Unajua namba ya Laura sikuwa hata nimeisave kwa sababu ni mtu ambaye sikuwa nimemzingatia. Isitoshe yule ni tajiri. Nyumba tu anayoishi naweza kusema kwamba ni nusu ya thamani ya nyumba zetu zote hapa mtaani. Kiufupi alikuwa na maisha mazuri. Hata kama sijamjua kwa muda mrefu, lakini kwa vile tu nilivyomuona, hakuwa mtu wa mchezo mchezo kwenye upande wa pesa. Basi simu yangu ilianza kuita. Ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Sikusita kuipokea kwa sababu mara nyingi wanapigiwa simu za kazi. Nilipokea ile simu. Halo, nilisema. Hami, uko wapi? Niko nyumbani. Samahani, unaweza ukaenda nyumbani kwa Jessica mara moja? Iliuliza hiyo sauti. Sasa wakati huo nilikuwa nimeshasahau kabisa. Nyumbani kwa Jessica? Ndiyo, yule dada wa dukani. Oh, sawa, nimeshakumbuka. Na wewe ni nani? Ina maana ukusevu namba yangu? Mimi Laura. Oh, samahani sana, unajua nilihamisha laini nikaweka kwenye simu ndogo. Ndio maana sikuweza kabisa kukumbuka namba yako. Usijali, ila nahitaji uniletee mzigo sasa hivi, alisema yule mama. Basi mke wangu naye alikuwepo pale. Nikamwaga mke wangu kwamba kuna mteja amenipigia simu. Nilitoka haraka haraka nikaelekea mpaka nyumbani kwa Jessica kwa sababu Jessica siku hiyo hakuwa amefungua duka.
Nilifika mpaka hapo na kweli bila hata maelezo mengi, Jessica alinikabidhi nguo. Ila tu akaniambia kwamba niwe makini na huyu mwanamke kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana vijana. Nilicheka tu nikamwambia kwamba aondoe wasiwasi na mimi. Basi nilimwaga Jessica, nikaelekea mpaka kwa yule mama. Nilifika bwana, lakini kabla hata sijagonga geti, yule mama alikuja kufungua, na tena alikuwa kaupamba uso wake kwa tabasamu. Hata mimi nilishtuka. Karibu sana Hami. Asante Laura, nimekuletea mzigo wako huu hapa. Sasa ndo unanipea hapa nje jamani? Aliniuliza Laura kwa sauti ya madeko sana. Nikacheka. Ndiyo, kuna mteja ambaye namuwahi. Kwani mteja anakulipa shilingi ngapi? Aliniuliza Laura. Amna, ni pesa tu za kawaida, nilimwambia. Akacheka sana. Sasa sikia, mimi nitakupatia $2,000 lakini kwa masharti. Sharti gani? Uingie ndani ukapate hata glasi ya juisi, alisema hivyo Laura. Nilijikuta nikicheka sana. Nilicheka nikahisi pengine ananitania. Niko serious ujue, alisema Laura huku sasa akiwa makini. Alionekana kabisa kumaanisha kitu ambacho anakizungumza. Basi hapo nilimtazama kwa makini. Unasema kweli? Ndiyo, nitakupatia $2,000. Na kama ungejua ni shilingi ngapi hiyo pesa, hata usingeendelea kusimama hapo. Ungeingia tu ndani, alisema Laura huku sasa akitabasamu. Sawa, kama ni kuhusu pesa ni sawa, kwa sababu hata huko nilikopo nawahi pesa, nilimwambia Laura. Hapo sasa alicheka. Sawa, twende, alisema hivyo. Basi niliteremka kwenye bodaboda. Sikia, unaweza ukaiacha tu hapa hapa, hakuna mtu ambaye anaweza kuichukua. Lakini, nilimwambia Laura. Hakunijibu kitu, alitazama tu juu na kunipatia ishara. Nikatazama na hapo sasa nikagundua kulikuwa na CCTV camera. Niligeuka na kumtazama Laura. Basi hapo sikuwa na wasiwasi tena. Tulipiga hatua za taratibu, lakini baada ya kuingia ndani pia nikagundua pale getini kumbe kulikuwa na mlinzi, lakini alikuwa ndani ya geti. Hata yeye pia alikuwa akinitazama baada ya kuniona. Karibu sana, alisema mlinzi. Asante, nilisema huku sasa tukiendelea kupiga hatua. Hapa ndo nyumbani kwangu, alisema Laura huku akiendelea kutembea. Mimi nilikuwa nikimfuata tu mpaka pale ambapo tulitokea kwenye lango kuu la kuingilia sebuleni. Ilikuwa ni nyumba ya kifahari mno. Na sio muongo, sijawahi kuingia kwenye nyumba kama hii tokea nimezaliwa. Nilikuwa nikitazama tu mandhari ya ile nyumba, kila kitu kilionekana cha gharama mno. Karibu ndani, alisema Laura huku sasa akifungua mlango. Tukaingia mpaka sebuleni. Hapo ndo nilihisi kuchanganyikiwa zaidi. Niligundua kwamba Laura alikuwa na utajiri tofauti, au naweza nikasema zaidi ya vile ambavyo nilimfikiria mwanzo. Asante sana, nilisema huku sasa akinipatia ishara kwamba niketi juu ya sofa. Niliketi huku nikiendelea kukagua. Lakini hapo niliona kitu ambacho kilinivunja moyo. Kulikuwa na picha za ndoa. Yaani Laura alionekana akiwa amevalia gauni la harusi. Lakini pia alikuwa yuko na mwanaume. Naye alikuwa ni rika lake tu kwa sababu alikuwa ni mbaba mbaba hivi. Lakini pia kulikuwa na picha zingine. Picha za vijana. Bila shaka ndio walikuwa watoto wao. Alikuwa ni kijana wa kiume pamoja na kijana wa kike. Picha zingine alionekana akiwa kwenye mahafali. Kwa kifupi alikuwa na familia yake. Niliendelea kutazama zile picha mpaka pale ambapo alinishtua. Hami. Naam. Karibu sana pando nyumbani. Asante sana. Dada. Abe mama. Njoo na juice, alisema Laura kwa akitoa maagizo. Bila shaka alikuwa akimpatia maagizo dada wake wa kazi. Hakupita muda mrefu sana, alikuja binti mmoja mrembo mno, lakini alikuwa amevalia mavazi kama mpishi fulani hivi. Karibu sana, alisema baada ya kutenga juisi juu ya meza. Asante, Nilisema kisha nikapokea ile juisi. Nilianza kuinywa, basi yule dada naye aliondoka. Laura alikuwa akinitazama tu kwa kitabasamu. Nimefurahi sana leo kuja hapa, aliniambia Laura. Hata mimi pia nimefurahi. Naona pia picha zako za harusi, nilimwambia Laura ambaye alicheka kidogo. Ndiyo, mimi nimeolewa. Lakini kwa bahati mbaya sana nimeolewa mke wa pili, alisema hivyo Laura. Nikawa nimeshtuka. Nilidhani kwamba wewe ni Mkristo. Ndiyo, mimi ni Mkristo. Sasa inakuwaje ukaolewa mke wa pili? Kwani haiwezekani? Aliniuliza Laura. Labda inawezekana, lakini ni kitu ambacho sijazoea. Yaani sijazoea kabisa kukisikia, nilimjibu. Laura alitulia kidogo, kisha akaendelea. Ndiyo, nimeolewa mke wa pili. Yaani sio kama mimi ndo mke wa pili. Hapana. Lakini baada ya mume wangu kunioa mimi, alienda Canada na huko sasa akawa amepata mwanamke mzungu. Akamuoa huyo mwanamke, kwa hiyo mwanamke ndo mke wa pili. Ndio maana nikakwambia kwamba nimeolewa mke wa pili, alisema hivyo Laura. Hapo sasa nikatabasamu. Oh, kwa hiyo mumeo aishi hapa? Aishi hapa, ila huwa anakuja. Kwa mwaka huwa anakuja mara 3 mpaka mara 4. Lakini pia akija huwa hakai sana kwa sababu si unajua kazi zake zipo huko, alizungumza hivyo Laura. Hongera. Hongera yake na yako pia. Hongera nini sasa hapo Ami? Aliniuliza Laura kwa kicheka. Ya maisha mazuri kwa sababu mnaonekana mna maisha mazuri, nilimwambia. Laura alicheka sana kisha akatulia sasa. Niambie na wewe kuhusu wewe. Mimi nimeoa na ninaye mtoto mmoja. Oh, hongera sana. Asante. Mkeo anaishi wapi? Kule kule anapoishi Jessica, na mimi ndo nimepanga mtaa huo huo. Naishi na mke wangu. Hongera sana. Sikujua kama unaishi mtaa ule. Kwa nini? Mbona ule mtaa unaonekana kama uswahilini sana? Aliniuliza Laura. Na sasa alionekana yuko serious mno. Nikacheka. Unajua ndo maisha yetu yale na hatuwezi kuyakimbia. Hapana bwana. Yalikuwa maisha yako, lakini kwa sasa hivi itabidi kabisa tufanye kitu, alisema Laura. Nilicheka tu kidogo, basi tuliendelea na hadithi za hapa na pale. Na tulikaa kama masaa 3 hivi mpaka pale ambapo nilimwaga Laura. Nikamwambia kwamba nahitaji kuondoka sasa. Unajua tena ile swala la hela nilikuwa nimeshalisahau kabisa kichwani kwangu. Subiri kidogo nakuja sasa hivi ili angalau nikusindikize. Sawa Hami, alisema Laura. Nikatikisa tu kichwa kukubali. Basi Laura aligeuka na kuanza kuondoka. Nilikuwa nikimtazama tu namna alivyobarikiwa licha ya kwamba umri wake ulionekana kwenda kidogo. Basi Laura aliingia kwenye moja ya chumba, lakini huko gorofani kabisa kwa sababu nyumba yake ilikuwa ni gorofa. Hazikupita dakika nyingi sana, Laura aliteremka kutokea kule gorofani na akapiga hatua kunisogelea mpaka pale ambapo nilikuwepo. Twende, alisema Laura. Nikasimama tu hapo. Tukaanza kupiga hatua tukiongozana kutoka nje. Tulifika mpaka nje ya geti. Laura alinikabidhi pesa. Ilikuwa ni $2,000 kama alivyokuwa ameniahidi. Nilikuwa nikimtazama nikiwa siamini kabisa. Sijui nikushukuru vipi Laura, lakini nashukuru sana, nilimwambia, lakini alicheka tu. Wala usijali. Na usichokijua sasa Hami, yani umekutana na mimi ni kama vile bahati. Napenda sana marafiki kama wewe. Na endapo utanifuata kila kitu ambacho nakwambia, na kuahidi maisha yako yatabadilika sana, alisema Laura. Basi niliona aibu, nikajichekesha tu kidogo, kisha nikamuaga sasa. Laura naye pia aliniaga na kunitakia safari njema. Nilipanda kwenye bodaboda yangu na kuanza kuondoka. Sikuwa nimeamini hata kidogo. Sasa bwana, huo ulikuwa ni mwanzo kabisa wa mahusiano yangu mimi na Laura. Ukaribu wetu ulizidi siku baada ya siku. Lakini pia ninaye rafiki yangu ambaye anaitwa Abubakar.
Huyu ni rafiki yangu ambaye nilikuwa nikimueleza vitu vingi sana kuhusu mimi. Naye pia amekuwa akinieleza vitu vingi kuhusu yeye. Sasa Abubakar ni kijana ambaye anapenda sana fursa, na zinapotokea fursa yeye huwa haziachi kabisa. Lakini licha ya hivyo, Abubakar ni kijana ambaye anajipatia riziki yake kwa asilimia kubwa sana. Anawatumia wamama. Yaani amekuwa akitembea na wanawake watu wazima wale ambao wamemzidi umri. Lakini sio watu wazima tu, wanawake ambao wana pesa zao. Sasa nilienda kumshirikisha Abubakar kuhusu hili jambo langu. Nikamweleza kuhusu mahusiano yangu na Laura. Abubakar alifurahi mno. Lakini pia aliniambia tu kwamba niwe makini. Niwe makini ili mke wangu asifahamu chochote. Lakini pia nihakikishe nakula pesa za huyo mama kadri nitakavyoweza mimi. Nilimtoa wasiwasi, nikamwambia kwamba kila kitu kimeisha. Laura alikuwa akinipatia pesa sana. Na kwa sababu Laura alikuwepo akinitunza, akinihudumia mimi pamoja na familia yangu, niliachana mpaka na mchepuko. Yaani yule binti ambaye alikuwepo ni mwanafunzi. Kiukweli ilifikia hatua mpaka nikawa naona kama wanawake wadogo ni wanawake ambao sistahili kuwa nao, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho wanaongeza kwenye maisha yangu. Kiukweli maisha yangu yalikuwa marahisi mno, kwa sababu hata ile bodaboda ambayo nilikuwa nikiendesha ya mtu na kumpelekea mahesabu kila wiki, nilirudisha kwa mwenyewe na nikanunua bodaboda yangu mwenyewe. Nilihama pia kule Uswahilini, nikahamia nyumba nzuri tu, kwa sababu uwezo wa kulipia kodi nilikuwa nao. Kwa kifupi, maisha yangu yalikuwa ni mazuri, japokuwa hayakuwa sana. Sasa siku moja nilipata wazo la kijinga mno, na hili alikuja tu kwenye akili yangu. Ulikuwa ni ushauri. Nakumbuka siku hiyo nilienda nyumbani kwa Abubakar, na Abubakar alikuwa yuko na mke wake. Baada ya kumaliza kupata chakula kwa pamoja, mimi na Abubakar tulitoka sasa, tukaelekea mpaka nje kabisa. Nilianza kumweleza Abubakar kuhusu swala langu. Unajua rafiki yangu, kidogo sasa hivi Laura hapatikani. Hapatikani? Kwa nini asipatikani? Mume wake amerudi kutokea Canada. Na kama unavyojua kila akirudi maisha yangu yanakuwa magumu, kwa sababu muda wote anakuwa yuko na mume wake. Na huo muda wa kunipatia pesa kabisa, yani kifupi hatuwasiliani. Nilimwambia Abubakar ambaye alicheka kidogo. Unajua hao wamama hawa kuna wakati wanajisahau sana. Naweza kusema kwamba wanajisaulisha. Lakini pia rafiki yangu usipende kuishi kizembe, alisema Abubakar akipunguza sauti ya chini. Nisipende kuishi kizembe unamaanisha nini? Ama unamaanisha kwamba nitafute mwanamke mwingine? Hapana, simaanishi hivyo. Hivi unamkumbuka yule mwanamke wangu yule? Yupi? Yule ambaye nilikwambia mmiliki wa shule moja tu nzuri hapa na... Oh, sawa. Nimeshamkumbuka. Vipi kwani? Yule mwanamke kwangu huwa hasemi chochote. Unajua ni kwa nini? Hapana, sijui. Kwa sababu nimemtuliza. Umemtuliza? Kivipi yani? Namaanisha kwamba nimemroga. Umemroga? Nilimuuliza Abubakari kwa sasa nikimtazama kwa macho ya mshtuko. Abubakari alitikisa kichwa chake kukubali. Sasa ulivyomroga alafu nini sasa? Muda wote ambao namhitaji lazima awepo. Na unakumbuka kile kiwanja ambacho nilinunua, ambacho ukaenda kunitilia saini? Ndio nakumbuka. Niye ndo alitoa pesa. Na hapa ninavyokuambia, nakaribia kumaliza ujenzi. Nilibaki nikimtazama rafiki yangu Abubakar nikiwa siamini. Hivi unataka kuniambia kwamba hivyo vitu vinawezekana? Mjini hapa shauri yako. Unajua, alafu hao wanawake huwa ni wakupita tu. Mwisho siku utabaki na familia yako. Sasa unataka apite ukiwa haujafanya kitu chochote kweli? Yaani mwisho wa siku unarudi tu na kuangaliana na mkeo. Inatakiwa hata siku mkeo akijua, basi umepiga hatua moja mbele.
Aliendelea kuzungumza Abubakar. Kidogo maneno yake yalinishawishi. Sasa kwa wewe unanishauri nini hapo? Kama utakuwa tayari nitakupeleka kwa mtaalamu ambaye atakufanyia kila kitu, alisema Abubakar. Hapo sasa nilikubali kabisa, yaani tena bila kufikiria mara mbili. Basi mimi na Abubakar tuliandaa safari. Tulielekea mpaka kwa mganga ambaye alinifanyia dawa na akaniambia kwamba kuanzia pale basi mwanamke atanipenda mno na atanipenda mimi na kunisikiliza kuliko mtu yote hapa duniani. Nilikuwa nafanya yote nikichukulia kawaida tu, wala sikuwaza madhara yake. Tulitoka pale kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeagizwa kuvifanya. Yaani kuna dawa ambazo nilikuwa nimepatiwa. Nilirudi mpaka nyumbani. Ni kibatari niliambiwa niwashe. Na baada ya kuwasha nje saa 9 za usiku, nichukue karatasi ambayo nitaandika jina la Laura. Na baada ya kuandika lile jina, nianze kulichoma kwenye kibatari, huku nikitaja jina lake na nikiendelea kunuia kwamba chochote ambacho nitamwambia anisikilize mimi, na kila kitu kizuri hapa duniani anifanyie mimi tu. Ndo kitu ambacho nilinuia. Baada ya kumaliza hapo sasa nilirudi ndani na kulala. Kesho yake asubuhi nilishtuka. Nilishtuliwa na mlio wa simu uliofanya niamke pale kitandani na kuketi. Nikatazama mpigaji, alikuwa ni Laura. Nilishtuka sana. Nikageuza macho yangu taratibu na kumtazama mke wangu pale kitandani. Alikuwa bado amelala usingizi. Niliteremka haraka sana, nikatoka mpaka nje na kupokea ile simu. Halo. Hami, nimeshindwa kabisa kulala usiku kwa sababu yako, alizungumza Laura. Laura, nilikwambiaje kuhusu kupiga simu muda ambao niko nyumbani? Hami, mimi sijali chochote kile. Sio wewe tu, unajua hata mume wangu yupo. Lakini mimi simwogopi mtu yoyote yule kwenye mapenzi yetu. Tafadhali sana, naomba ufanye tuonane, alisema Laura. Tena alikuwa akizungumza kama vile hana wasiwasi kabisa. Lakini swala la kusema kwamba mume wake alikuwepo nyumbani, nilikuwa tayari nimeshaingia uoga. Nisikilize Laura, tutaonana baada ya mume wako kuondoka. Umenisikia? Hami, hakuna cha Hami Laura. Unataka unisikilize mimi, sawa? Sawa, nimekusikia. Lakini mimi natamani hata nimfukuze. Hapana, usifanye hivyo. Ataondoka tu kwa muda wake, nilimwambia Laura ambaye alikata simu. Nikashusha pumzi, lakini baada ya kumaliza tu kuzungumza, mke wangu na alikuwa nyuma yangu akinisikiliza. Mke wangu, nilisema kwa mshtuko huku sasa nikimtazama. Mbona unaongelea na simu nje? Aliniuliza mke wangu kwa akinitazama kwa macho fulani vya udadisi. Alikuwa ni mteja tu ambaye ananiita. Oh, ndio kaja kuzungumzia nje? Aliniuliza mke wangu. Sikutaka kukusumbua. Ilikuwa nipokee simu ndani, lakini nilipokutazama nikakuona umelala, nilimjibu mke wangu. Alitikisa kichwa kama vile ameelewa. Nilimshika mkono tukarudi mpaka chumbani. Moyoni mwangu nilijiona mshindi mno. Na nilikuwa nimeanza kukubali sasa wazo ambalo alinipatia rafiki yangu. Yaani nilianza kuona umuhimu au nimeanza kuona matokeo ya kile ambacho tumekifanya. Nilianza kujiandaa na kuelekea kazini. Lakini kiukweli sikuwa nikielekea kazini. Nilielekea mpaka kwa Abubakar. Nikamweleza kila kitu, alicheka sana. Sasa ndo wakati wa kula pesa. Na unatakiwa umwambie akujengee. Yaani akujengee mapema sana ili muda wote kitu kikiumana unajua unapopa kukimbilia. Umesikia bro? Nimekuelewa kila kitu mwalimu wangu. Na kwa sasa hivi mimi nakusikiliza wewe tu, nilimwambia Abubakar ambaye alicheka sana. Alicheka kicheko cha ushindi. Naweza kusema kwamba tuliacha kazi na kazi zetu sasa zilikuwa wanawake. Yaani mimi nilikuwa nikimchuna Laura, naye alikuwa akipata pesa anapojua yeye. Mke wangu nyumbani alikuwa anajua nafanya kazi, kwa sababu maisha yalikuwa kawaida tu huko nyumbani. Yeye nilikuwa natimiza mahitaji yangu kama baba wa familia, na kila kitu kilikuwa kikienda vizuri. Sasa kesho yake asubuhi Nikiwa nimekaa sina ili wala lile, Abubakari alikuja. Alikuja nyumbani kwangu hali ambayo haikuwa ya kawaida hata kidogo. Yaani ilikuwa ni ngumu sana Abubakari kuja kwangu, hasa kwa wakati wa asubuhi. Mke wangu alienda kumfungulia mlango, lakini Abubakari alihitaji kuniona mimi. Nilitoka mpaka nje nikaelekea kwa Abubakar. Alikuwa amesimama. Vipi rafiki yangu? Mbona asubuhi asubuhi? Laura anakutafuta, alisema Abubakari, kauli ambayo ilinishtua mno. Laura ananitafuta? Laura amekufahamu vipi wewe? Hata mimi sielewi kabisa mzee wangu, lakini amekuja mpaka pale kijiweni na moja kwa moja akaninyokea mimi. Amesema anahitaji kuonana na wewe kwa sababu anakupigia simu hupatikani, alizungumza hivyo Abubakar. Nilibaki nikimtazama tu kwa sababu haikuwa ikiniingia akilini. Yaani Laura anafikia hatua ya kwenda kunitafuta mimi, na ikiwa anajua kabisa mimi ni mume wa mtu. Au unanitania Abubakar? Nina sababu ya kukutania? Aliniuliza Abubakar. Sasa sikia, wewe tuende sasa hivi. Yule mwanamke anaonekana kavurugwa, na kama ukiendelea kumzungusha hapo anaweza akaja mpaka hapa kwako, alisema hivyo Abubakar. Kiukweli nilikosa cha kusema zaidi. Nilirudi ndani nikavaa haraka haraka sana, na nikamwambia mke wangu kwamba kuna mteja wa haraka ametokea. Nilitoka haraka kwa mwendo wa haraka haraka mno, tukaelekea mpaka hapo kijiweni. Laura alikuwa amekaa, na baada ya kuniona tu alisimama, akaja kunikumbatia kwa nguvu sana. Yaani hakuwa hata akijali ule umati wa watu pale, na watu wote walikuwa wakinitazama kwa sababu mimi ni mume wa mtu na ninajulikana, na mke wangu pia anafahamika. Licha ya hivyo, umri wangu na Laura ulikuwa ni umri tofauti kabisa, licha ya kwamba alionekana mrembo. Kwa hiyo watu wote walikuwa wakitutazama. Laura, kwa nini sasa umekuja hapa? Nilimuuliza Laura kwa sauti ya chini na kunong'ona. Nimekumisi sana na nilikuwa nahitaji kukuona, alijibu hivyo Laura. Basi twende kwenye gari, nilimwambia huku sasa nikimshika mkono. Tukaingia mpaka kwenye gari yake. Mume ameshaondoka, namaanisha kwamba amesharudi Canada. Hapana, bado yuko, na nimemwacha nyumbani, alijibu Laura, kauli ambayo ilinishtua mno. Umemwacha nyumbani? Alafu umekuja kunitafuta hapa? Hami, kwani wewe si mpenzi wangu? Kuna tatizo gani? Hauoni tatizo hapo Laura? Hauoni tatizo, si ndio? Hami, mbona unapaniki vitu vya kijinga? Sawa, tuachane na hayo. Mimi kuna kitu nimewaza. Umewaza nini? Nilimuuliza Laura huku sasa nikizidi kumtazama. Nilikuwa nimevurugwa kabisa wakati huo. Nimewaza kwamba niondoke nyumbani kwangu na nije kufunga ndoa na wewe, alizungumza Laura. Hapo nilishtuka zaidi. Unajisikia kweli unachokisema? Ina maana wewe hujui kama mimi ni mume wa mtu, nimeoa na ninayo familia yangu, si ndio? Hami, kuwa sio sababu, naweza hata nikawa mke wa pili, alizungumza Laura. Hapo nilicheka, lakini hakikuwa kicheko cha furaha, nilikuwa nikicheka kwa hasira sana. Kisha nikamtazama Laura. Naomba uache kuota, amka kutoka kwenye huo usingizi, umenielewa? Alafu cha pili, nina shida na milioni 500. Nazitaka kwa haraka sana, ikiwezekana hata kesho niwe nimezipata, nilimwambia Laura. Milioni 500? Sawa, mimi niko tayari, alisema Laura. Hapo sasa nikacheka kwa sababu sikuwa nimeamini. Baby, unasema kweli utanipatia hizo pesa? Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako mpenzi wangu. Unajua benki nina akiba yangu, nitaenda kuitoa na kukupatia wewe, alisema Laura, kauli iliyonifurahisha mno. Lakini pia kuhusu mume wako, tafadhali sana fanya juu chini asije akajua kama una mahusiano ya nje. Hiyo ndo ngumu kwangu Hami. Nashindwa kabisa kumuonyesha uongo yule mwanaume. Natamani hata nimwambie kwamba niko kwenye mahusiano mengine, alisema Laura. Hapo alikuwa akinitia hasira pamoja na kunichanganya kwa wakati mmoja. Unataka nife Laura, si ndio?
Ukimwambia mume wako kwamba uko kwenye mahusiano, atakuja kuniua mimi. Niambie, unataka nife? Nilimuuliza Laura ambaye alitikisa kichwa kukataa. Sasa naomba ufanye kila ninachokwambia. Najitahidi sana mume wako asijue kama una mahusiano. Unapokuwa naye muoneshe hali ya kawaida kabisa. Na usinipigie simu za mara kwa mara, wala usije kuniona. Hami, sasa na hizo pesa kesho nitakupia wapi? Hizo pesa si umesema ziko benki? Ndiyo, ziko benki. Nitakupatia namba yangu mimi ya benki, alafu utaniingizia hizo pesa. Mume akishaondoka tu tutaonana. Sidhani kama nitaweza kukaa mbali na wewe, alijibu Laura. Nilijikuta nikishikwa na hasira na kutamani hata kumpiga, lakini alionekana hajali chochote. Lakini nilipata wazo hapo hapo. Nikaachia tabasamu na kumtazama Laura. Sasa sikia mke wangu kipenzi, naomba kesho niingizie hizo pesa, sawa? Na baada ya kumaliza tu, kesho kutwa nitakuja kukuchukua hapo kwako na tutaenda kufunga ndoa. Hakuna mtu ambaye atafahamu, sawa? Kweli Hami? Ndiyo, si unaniamini mimi? Asante sana mpenzi wangu, alisema Laura huku akilia. Na tena sasa alikuwa amenikumbatia. Sasa inabidi uende nyumbani mama, sawa? Na usisahau kunipatia hizo pesa. Mimi nikifika tu nyumbani kesho asubuhi na mapema nitakuingizia, alisema Laura. Nilimwandikia namba yangu ya akaunti ya benki na kumkabidhi Laura. Laura aliondoka na kuniacha mimi pale nikiwa nimesimama. Abubakar alipiga hatua sasa na kunisogelea. Vipi rafiki yangu? Poa tu, nilimjibu Abubakar huku nikitabasamu. Unaonekana una furaha ghafla. Nina furaha lakini pia nina huzuni. Furaha ni kwa sababu nimemuomba pesa milioni 500. Lakini huzuni ni kwamba amesema kwamba anawaza amwambie mume wake kuhusu mahusiano yake mapya. Sasa huoni kama mimi nitaenda kufa? Nilimuuliza Abubakar ambaye alicheka. Sasa utakufaje na wakati anakutumia pesa zote hizo? Unamaanisha nini? Hizo pesa utakimbia na kwenda mbali kabisa kuanzisha maisha mengine, wewe pamoja na familia yako. Utabadilisha namba na kila kitu. Atakupatia wapi sasa? Aliniuliza Abubakar, nikacheka sana. Huwezi kuamini hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nimekiwaza. Ndio maana pia nikamkubalia na kumdanganya kwamba nitamuoa. Lakini kumbe akishanipatia tu hizo pesa, nakimbia na kuhama mbali kabisa. Nilimwambia Abubakar. Hayo ndo maneno sasa rafiki yangu. Basi acha mimi niwe nyumbani, utaniambia kila kitu ambacho kitaendelea. Sawa. Tuliagana na Abubakar kisha mimi pia nikaenda nyumbani. Baada ya kufika nyumbani nilimwambia mke wangu ajiandae kwa sababu siku inayofuata muda wowote tutahama na kuondoka. Mke wangu alishangaa sana, lakini nilimwambia kwamba kuna pesa ambayo nitaenda kuipata ambayo itabadilisha kabisa maisha yetu. Mke wangu alifurahi bila kujua. Kesho yake kweli ilipofika mida kama ya saa 4 hivi, ujumbe uliingia kwenye simu. Nilitazama, kulikuwa na kiasi cha milioni 500. Sikuwa nimeamini mara ya kwanza, lakini kadri nilivyozidi kuitazama na kuhesabu ile pesa, nilijikuta nikiamini. Basi hapo kwa haraka haraka sana tulikusanya mizigo yetu baadhi na iliyokuwepo ya muhimu, tukapakia kwenye gari kubwa, yaani fuso ambalo tulikuwa tumekodi. Tukahama kabisa mkoa na kwenda mkoa mbali kabisa huko. Namba yangu nilibadilisha kabisa ya simu, na sio namba yangu tu, hata ya mke wangu pia nilifanya hivyo. Kiufupi tulienda kuanza maisha upya kabisa. Mtu pekee ambaye niliendelea kuwa na mawasiliano naye alikuwa ni rafiki yangu Abubakar. Nilianza maisha huko ya utajiri. Nilijenga nyumba nzuri, nikafungua biashara, na biashara zetu zilikuwa zikienda vizuri. Mke wangu hakuwahi kujua hiyo siri hata siku moja. Ilipita miezi kama 6 hivi, na mwezi wa 7 ulipofika, Abubakar alinitafuta na kunipatia taarifa. Zilikuwa ni taarifa za kifo cha Laura. Aliniambia kwamba Laura alikutwa amekufa akiwa amepigwa risasi.
Kwa madai ya watu walidhani kwamba huenda mume wake atakuwa amemuua kutokana na mambo ya usaliti, kwa sababu baada ya mwili wake kupatikana, mume wake hakuwahi kuonekana tena hapa Tanzania. Na hakuna mtoto mmoja aliyefahamu mume wa Laura alienda wapi tokea kipindi hicho. Zilikuwa ni taarifa zilizonisikitisha kwa upande mwingine, lakini pia zikaniogopesha. Ilinichukua muda sana kumsahau Laura, lakini ilibakia kuwa siri yangu kwenye kifua, na kidogo kidogo nilimsahau kabisa. Kumbukumbu zangu ziliishia hapo. Nilikuwa nikitafakari kwa muda sana, kwa sababu nilikuwa na uhakika kwamba Laura alifariki. Na kwa nini mke wangu aote ndoto kama hii? Yaani ndoto ambayo ameota akinyongwa na mtu. Anaamka asubuhi na kujikuta ana alama kweli. Ni ndoto ya aina gani hii? Nilikuwa nikijiuliza sana. Nilikuwa nikiwaza kuhusu Laura. Ina maana alikufa akiwa na kisasi moyoni mwake, kisasi dhidi yangu na familia yangu. Nilikuwa nikiendelea kujiuliza mambo mengi sana. Yaani baada ya miaka mingi kuishi kwa amani, hatimaye swala kama hili linakuja kujitokeza. Nilikuwa nikiendelea kuwaza, lakini ghafla nilishtuliwa na sauti ya mke wangu. Hami, mke wangu, unaonekana una mawazo sana. Hapana, niko sawa, nilimjibu mke wangu huku nikijaribu kutengeneza tabasamu. Sawa basi, unakumbuka kwamba leo ni kliniki yetu? Kliniki? Oh, nilikuwa nimeshasahau kabisa. Na vipi kuhusu yale maumivu ambayo ulikuwa ukiyahisi jana usiku? Leo najisikia vizuri, lakini pia kuna kitu ambacho kinanichanganya sana mume wangu. Kitu gani hicho? Unajua ile ndoto niliyoiota, yule mwanamke alikuja, yaani namaanisha alikuwa akininyonga na alikuwa akitaja jina lako, na sio jina lako tu. Amesema kwamba nikuulize kuhusu Laura. Laura? Nilishtuka sana baada ya kauli ya mke wangu. Nikawa nimemtolea macho baada ya kumuuliza kuhusu jina la Laura. Mbona umeshtuka? Mke wangu, nilishakwambia kwamba hiyo ni ndoto tu, wala haina ukweli wowote ule. Najaribu sana kuamini kwamba hiyo ni ndoto mume wangu, lakini sijui kwa nini nashindwa. Mke wangu, umeanza kuwa mshirikina siku hizi, si ndio? Hapana. Lakini lile lilikuwa kama tukio halisi. Hakuna tukio halisi. Sasa mtu atakuja kukunyonga hapa na mimi nisimuone kweli? Au tuseme ni mtoto wako tumboni anakuchanganya, si ndio? Hapana mume wangu, basi kama nimekukosea naomba unisamehe. Sipendi mimi mambo yako, nilimwambia mke wangu huku nikijifanya nimekasirika. Yote ilikuwa ni kukwepa tu maneno yake na maswali ambayo angeendelea kuniuliza pale. Nilisimama na kuelekea bafuni. Nilianza kujimwagia maji, lakini kichwani sikuwa sawa hata kidogo. Nilioga na baada ya muda kidogo nilitoka. Nikavaa mavazi yangu vizuri tu. Nimeshakuandalia chai mume wangu. Sawa. Sinabidi na ujiandae tuelekee kliniki au? Ndiyo. Acha na mimi nijiandae, wewe nenda kaendelee kunywa chai, alisema mke wangu huku sasa akiingia bafuni. Mimi nilitoka mpaka sebuleni. Nikaelekea mpaka kwenye meza ya chakula. Nilianza kunywa chai. Lakini wakati naendelea kunywa chai, ghafla tu nilishtuliwa na sauti ya mtu ambaye alikuwa akilitaja jina langu. Yaani alikuwa akiniita. Nikageuka haraka sana. Niligeuka haraka kwa sababu pale ndani ilikuwa nikiishi na mke wangu tu. Watoto wetu wawili ambao walikuwa wakisoma shule ya bweni hawakuwepo pale nyumbani. Tulikuwa ni mimi na mke wangu, labda na mlinzi nje ambaye alikuwa akikaa muda wote getini. Lakini sauti haiwezi kuwa ya mlinzi kwa sababu mlinzi ni mwanaume na ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Niligeuza shingo haraka sana nikiwa mwenye hofu kubwa. Alikuwa ni mwanamke ambaye alinishtua mno. Alikuwa ameketi juu ya kiti, yaani pale kwenye meza ya chakula. Hakuwa mwingine bali ni Laura. Nilishtuka kiasi cha kutaka kuanguka. Nilikuwa nikitetemeka kwa hofu, lakini pia miguu yangu nilihisi kuloana. Laura alikuwa akinitazama. Alikuwa amevalia gauni ambalo alikuwa akipenda sana kulivaa.
Na ile ni gauni ambalo mara ya kwanza kabisa nilimuona nalo. Yaani ile siku ambayo nilimpelekea mavazi kwenye nyumba yake. Laura alikuwa akinitazama huku akilia. Kwa sababu sasa hakuwa mrembo kama mwanzo. Uso wake ulionekana kuchoka mno. Alionekana kwenye hali mbaya kiufupi. Alikuwa akinitazama huku akilia. Alikuwa akilia tu Laura. Kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu Hamidu? Ulikuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya kuyaharibu, si ndio? Aliniuliza Laura huku sasa akiendelea kulia. Nilikuwa nikitetemeka. Nilikuwa nikitetemeka huku nikishindwa hata kitu cha kumjibu. Laura alikuwa akiendelea kulia huku akiniuliza swali hilo hilo. Na mbaya zaidi sasa, sauti yake ni kama ilikuwa ikijirudia mara mbili mbili. Nilipiga magoti tu pale chini na kuanza kumuomba msamaha. Nilikuwa nikimuomba msamaha Laura. Aliendelea tu kulia na kuniuliza swali moja. Mume wangu. Nilishtuliwa na sauti ya mke wangu iliyofanya nigeuke. Vipi? Aliniuliza mke wangu huku akipiga tu haraka haraka na kunisogelea pale. Una matatizo gani? Mbona umepiga magoti? Halafu unazungumza mwenyewe? Aliniuliza mke wangu. Niligeuza macho yangu haraka haraka na kumtazama Laura. Hakuwepo pale kwenye kiti. Nilibaki nikimtazama tu mke wangu kwa hofu. Nikasimama haraka haraka sana. Nilipiga hatua na kutoka mpaka nje. Nikaelekea kwenye usafiri na kupanda. Mlinzi naye baada ya kuniona alifungua geti. Basi safari ilikuwa ni kuelekea kazini. Kichwani kwangu sikuwa sawa hata kidogo. Lakini gari pia nilikuwa nikiendesha kwa mwendo kasi. Wakati nikiendelea kuendesha gari, ghafla nilinusurika kumgonga mtu. Nikatazama haraka haraka kwa sababu akili yangu ilikuwa mbali. Ni kama lile tukio lilikuwa limenishtua sasa. Nilitazama mbele. Niliyonusurika kumgonga kuwa mwingine. Alikuwa ni Laura. Alikuwa amesimama katikati ya barabara akinitazama kwa macho yenye hasira. Na sasa macho yake yalikuwa akitoa machozi. Alikuwa akitoa machozi mithili ya bomba. Nilipiga kelele pale ndani ya gari. Nikaanza kurudi reverse sasa. Niligeuza nyuma na kutimua mbio. Niliendesha gari wakati huo nikiwa nimepaniki, sielewi kitu cha kufanya. Baada ya kuendesha gari kwa mwendo kidogo, hatimaye nilifika sehemu moja na kupaki gari. Nikachukua simu yangu na kupiga. Nilimpigia Abubakar, simu iliita sana bila kupokelewa. Nikajaribu tena. Iliita pia haikupokelewa. Nilimtumia ujumbe Abubakar sasa kwamba apokee simu. Ujumbe ulienda. Na hazikupita dakika nyingi Abubakar alipiga. Simu yangu ilianza kuita. Nikapokea haraka haraka sana na kuweka sikioni. Halo. Abubakar, kuna tatizo kubwa sana huku. Tatizo gani? Alafu mbona unazungumza hivyo? Laura. Laura amekuja. Nilimwambia Abubakar huku sasa nikilia. Nilikuwa nikilia machozi, unaweza ukasema ni mtoto. Laura? Hivi uko sawa kweli? Niko sawa Abubakar. Nakwambia mimi amekuja leo. Unataka kuniambia kwamba Laura hakufa kipindi kile? Hapana. Nahisi kama alikufa. Amekuja ndotoni na kumnyonga sana mke wangu. Nilimwambia Abubakar. Hivi uko sawa kweli? Una uhakika kwamba uko sawa? Aliniuliza Abubakar tena. Nisikilize mimi rafiki yangu. Mimi niko sawa, sina tatizo lolote. Na hichi ninachokwambia ni ukweli mtupu. Mke wangu tukiwa tumelala usiku alianza kuweweseka. Nikaamka sasa na kumtazama. Alidai kwamba kuna mwanamke amemjia kwenye ndoto. Akaanza kumnyonga huku akilitaja jina langu. Nilipomtazama mke wangu alikuwa na makucha. Yaani alikuwa na alama za kunyongwa kwenye shingo yake. Na sio hivyo tu Abubakar, leo asubuhi wakati nakunywa chai nyumbani, Laura alinitokea. Akaanza kuniuliza maswali kwamba kwa nini nimemsaliti? Kwa nini nilikuja kwenye maisha yake na kuyaharibu? Na sio hivyo tu, nilipaniki na kuondoka. Nikaingia kwenye gari nikatoka na kuanza kukimbia. Lakini huwezi kuamini rafiki yangu, nilimwona mbele ya gari, katikati ya barabara. Alikuwa amesimama akinitazama huku akilia. Niliendelea kumuelezea Abubakar. Sidhani kama alinielewa, kwa sababu nilikuwa nikizungumza huku nimepaniki. Nilikuwa nikilia.
Wakati nilikuwa sielewi chochote. Abubakar alikuwa akinisikiliza tu. Sasa sikia, mimi naomba utulie, alafu baadaye nitakupigia simu kwa sababu naona kama hauko sawa. Halo, halo, nilisema, lakini kumbe Abubakar alikuwa tayari ameshakata simu. Hapo nilikosa msaada kabisa kwa sababu hakuna mtu ambaye naweza nikamuelewa. Yaani hakuna mtu ambaye naweza nikamwambia akanielewa kiurahisi zaidi ya Abubakar ambaye naye kashindwa kunielewa. Niliendelea tu kulia pale kwenye gari nikiwa sielewi cha kufanya. Lakini wakati naendelea kulia pale, nilipata wazo. Ilikuwa ni wazo la kurudi nyumbani kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, baada ya kupata pesa nilihama mkoa. Kwa hiyo mimi na Abubakar tulikuwa mikoa tofauti kabisa. Pengine tungekuwa mkoa mmoja kidogo ingesaidia. Ningeweza kwenda kwake na nikamuelezea ili kwa umakini zaidi. Lakini sasa tuko mbali. Na kama wanavyosema Waswahili, fimbo ya mbali huwa haiui nyoka. Niliwasha gari, nikaendesha na kurudi mpaka nyumbani. Nilifika nyumbani huku nikiwa mwenye wasiwasi mno kwa sababu nyumba sasa nilianza kuiogopa. Lakini kwa bahati nzuri baada ya kufika tu, simu yangu ilianza kuita. Nikatazama mpigaji alikuwa ni Abubakar. Ehe, niambie sasa. Sasa ulikuwa ukizungumza nini? Aliniuliza Abubakar. Nilianza kumuelezea. Alikuwa kimya tu akinisikiliza. Na baada ya muda sasa akaniambia, una uhakika na unachokisema? Abubakari, siwezi kutunga jambo kama hili. Na wala mimi si mpumbavu wala sio mjinga. Najua kabisa kitu ambacho nakiongea hapa. Du, ni mtihani huo mwanangu. Sasa wewe umeweza kufanya nini? Aliniuliza Abubakar. Mpaka sasa hivi sielewi. Wala sijui Laura amekuja kufanya nini kwenye maisha yangu. Sijui atakuwa na mpango gani na mimi. Nilimwambia Abubakar ambaye sasa alishusha pumzi ndefu. Na kisha akatulia kidogo. Akasema, unaonaje kama ukarudi kwa ule mganga ambaye alikupatia dawa? Aliniambia hivyo Abubakar. Kweli hapo nikawa nimepata wazo. Kweli eh? Mbona kama wazo lako ni zuri? Ndiyo, huyo ndo mtu pekee ambaye anaweza kukusaidia. Nikisema nikusaidie mimi, hakuna msaada wote ambao naweza nikakupa. Na huwezi kukaa tu kaendelea kuteseka. Alisema Abubakar. Hapo kidogo nilipata matumaini upya. Hivi atakuwa anaishi pale pale? Ndiyo, hajahama pale, anaishi pale pale. Na hata jana nilitoka kuzungumza naye. Lakini jambo lako wewe sio la kuzungumza kwenye simu, ingekuwa vizuri kama utaenda. Alisema hivyo. Nilimshukuru Abubakar sana, kisha nikakata simu. Sikutaka hata kupoteza muda. Nilikuwa tayari nimefika nyumbani kabisa. Lakini niligeuza gari. Mlinzi akafungua geti. Nikatoka na kuanza safari. Nilianza safari ya kuelekea kwa huyo mganga ambaye naye alikuwa yuko mbali kidogo. Alikuwa yuko mkoa mwingine na ule ambao niko. Ilikuwa safari ndefu ya masaa mengi, lakini hatimaye nilifika. Mganga aliponiona alikuwa akinitazama kwa makini mno. Karibu Bwana Hami, hatujaonana muda mrefu mno. Ndiyo mzee wangu. Majukumu tu ya maisha pamoja na familia. Nilimjibu mganga huku nikitabasamu. Lakini ilikuwa tabasamu ambalo halikuwa na furaha. Ehe, niambie, nini ambacho kimekuleta tena? Aliniuliza mganga. Nilianza kumhadithia mganga kila kitu. Nilimhadithia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Mganga alikuwa akinisikiliza tu mpaka pale nilipomaliza. Kisha sasa akaniambia, sasa mbona umechelewa kufika? Aliniuliza mganga. Nilikaa kimya tu huku nikimtazama. Umechelewa kwa sababu hapa tunapozungumza na wewe mke wako tayari ameshafariki. Alisema mganga, kauli iliyonishtua mno. Ilinishtua kiasi cha kufanya yaani nilihisi hata mapigo ya moyo wangu yalikuwa yakidundia nje. Unasemaje? Ndiyo. Uwe mzimu umeshaua mke wako. Na labda nikwambie kitu, Hamidu. Uwe mzimu haukuwa ukikuchukia wewe. Ulikuwa ukikupenda sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kukufanya chochote.
Na ndio maana akaamua kulipa kisasi chako kwa kumuua mke wako. Nadhani utakuwa umenielewa, alizungumza yule mganga, lakini mimi nilikuwa bado siamini. Nilikuwa siamini hata kidogo. Nilitoa simu yangu haraka haraka sana. Nikaanza kupiga namba ya mke wangu. Iliita bila kupokelewa. Mara ya kwanza ikawa imekata. Nilijaribu mara nyingi mfululizo, lakini simu haikupokelewa. Mganga alikuwa akinitazama tu. Nilichukua simu yangu tena na kumpigia mlinzi. Mlinzi alipokea huku sasa akilia. Bosi, samahani sana. Nilitaka nikupigie na ukawa umepiga. Hata mimi mwenyewe sikuwa nimeamini bosi, alizungumza hivyo mlinzi. Sikuelewi unamaanisha nini? Bosi, madamu amefariki, alijibu hivyo mlinzi. Nilishindwa cha kusema. Nguvu ziliniishia. Nikazimia hapo hapo. Nilikuwa nimezimia. Nilikuja kushtuka muda ukiwa umeenda kabisa. Mganga alinipatia pole na kuniambia kwamba siwezi kubadilisha chochote zaidi ya kukubali matokeo. Lakini pia aliniambia kwamba Laura hawezi kurudi tena kwenye maisha yangu kwa sababu kisasi chake kimekamilika. Nilimuuliza mganga kuhusu watoto wangu. Akaniambia kwamba wao wako sawa na hakuna chochote ambacho kitawakuta kwa sababu wao hawahusiki. Basi sikuwa na namna zaidi ya kurudi nyumbani. Nilirudi nyumbani na kuanza taratibu za mazishi. Nilimpumzisha mke wangu kwenye nyumba ya milele, lakini moyoni mwangu ilibaki kuwa siri. Ilibaki kuwa siri, lakini siri ambayo ilifanya moyo wangu usiwe na amani tena. Sikuweza hata kuoa tena kwenye maisha yangu. Nilibaki tu nikilea watoto wangu. Na ndo mwisho hii simulizi iliyokuwa inakwenda kwa jina la Mshangazi Utaniua. Mwandishi na msimuliaji wa simulizi ni mimi Marmy Mohd, ambaye utanipata kwa nambari za simu 0753056995. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Lakini pia kama wewe ni mpenzi wa simulizi za kusisimua kama hizi pamoja na za kutisha, unaweza ukasubscribe YouTube channel hii ili kupata simulizi mpya ambazo zinatoka hapa kila siku. Usisahau kulike pamoja na kucomment. Natumai kuna kitu utakuwa umejifunza kutoka kwenye hii simulizi. Tukutane kwenye simulizi ijayo. Till next time, bye.